Together for Eric. Yeah.
Yeah. Ah. Well, you know one thing, ladies in the house, ladies, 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 do you believe all men are the same? All men are the same? All men are the same? All men are the same apart from Otieno and Njuguna. Nakwambia, if you are dating a Luo man, it is very different from dating a Kikuyu man. Let's take, for example, a simple phone call from Otieno to his girlfriend, to her girlfriend. Hello, baby. Yes. Notice the okay. No, if you want to talk to me, just flash me, I will send you credit. Then you can send me a message. Then I will call you. Yes. So where are you? You are at the salon? Yes. Okay. Okay. Yes, baby. Let me get credit and call you. Okay. Now that's Otieno. But Njuguna, you know, I have a friend, maze, my roommate in high school was a Kikuyu. Akakuja akaniambia, maze Mosh, maze na need credit bana. Nimehata manzi yangu maze, na need kuongea na Shiko maze. Aki nimehata huo manzi maze Mosh. Si unisaidie hapo credit, nikamwambia chukua 250. Ongea na manzi yako, akeka maze asanti. Akeka credit, maze asanti Omosh. Maze asanti. Maze nimehata huo manzi. Maze asanti. Akeka credit ya 250. Mimi nikasimama na ngoja kusikia conversation. So maze thanks, maze thanks. Toot, toot. Uko kuja. Unajua it's only Kikuyus. Seriously. Seriously. No, seriously. Now, just before I finish, unajua, we've talked about men, okay? And we've discovered men are all the same apart from Otieno and Njuguna. But have you ever wondered, what's the difference between women and men? Imagine a man meeting another man after 17 years. I'll call my friend Ronald, wherever you are. Just run up to the stage. Imagine a man meeting another man after 17 years. The last time they saw each other was in primary school. It's been so long. Now they are married, they are working. Well, then the last wakiwa watoto. This is how men do it. After 17 years. Hey, niaje? Hey, maze.
You, Eric, huh?
Ron, si ndio? Hey, maze, it's been long.
Ah, remind me, where was that?
Ilikuwa Prima, Lake Primary School.
Ah, Prima. And where are you?
Hey, siku hizi nafanya job hapa Nation.
Oh.
You're married?
Ah, usijali. But by the way, yeah, I have this thing to do.
Siku hizi,
Huh?
Okay, sasa si nitakucheki.
See, I'll meet you on the streets.
Strong maze, strong maze, sasa.
Huh? Take care.
Sasa, thanks.
Sawa.
Now, those are men. Ladies, after weekend, walikuwa pamoja Friday, Saturday and Sunday, just those 2 days. Wanna meet on Monday after weekend. I'll have to put the mic down if you understand. What's that? Asanteni sana. God bless you, Eric Omondi.
Nairobi, put your hands together for Churchill.
All right, all right. Hey, hey. Leave me breathless. Nairobi. Habari. Watu wa shuffle wako wapi? Hey, Kidum. And one thing, we thank God for the rains. You thank God for the rains? Do you thank God for the rains?
We thank God for the rains. Nasikia Murang'a kumenyesha. And you see one thing about Murang'a, it's very stiff. Do you have some people from Murang'a? Woro wa Omothe. Murang'a is so stiff. Watoto wakienda kulima wanafungwa kamba wasipige. Wasipige somersaults. Na nasikia kumenyesha mpaka Makueni. Kuna watu wa Makueni hapa? Chaguo la wote. Watu wa Makueni wako wapi? Makueni huko kulikuwa kumekauka, ukipitana na umbwa hivi. Na you know you are the owner of the house. You know umbwa ikikuona and you are the owner of the house inafaa kuogopa. Ukipitana na umbwa hivi inakuambia usinitume. Na mifupa inakaa ni kama unaweza piga gitaa. And we thank God for that. Welcome to Churchill Live. Wale wako hapa, wale wako nyumbani. We've gotten so many, so many letters and emails from wengine wanaangalia kutoka Zanzibar kule Tanzania. Karibuni sana Bwana Sulemani. Tunashukuru kwamba umeweza kutune in. Mambo ni bomba, waambieni mambo bomba. Tena, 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 tena shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. Ndugu zetu wa Tanzania wale hawana haraka. By the way, matatu zao zinaitwa matwana, daladala zile, eh? Mimi nakwambia ikiwa unatoka ushago kama Ruiru kwenyu, wanaenda kuamsha watu matatu. Na kuuliza Bwana Bakari, waenda ama wabaki? Gari la kungoja stage. Hapa hivi ukishaingia pata pata gia bwana gia. Gia laini ya pesa. Well, we're excited. Thank you very much, watu wa Tanzania. We appreciate. And also our friends, our Sebos, brothers from Kampala, Uganda. We do have some Ugandans here, the land of the Queen, the part of Africa. Mahali Akinyi alipitia akienda India. And by the way, that's a very serious thing. We need to send not a lawyer or a government spokesman. We need to send a translator. Kwa sababu Akinyi anaongea Kijaluo Kizungu, Wanjala anaongea Kiluhya Kizungu, na wanaongea na Muhindi. Hapa kuna mtu atafungwa mpaka ame na jela ikipakwa rangi. But we hope all is going to be well. Karibu sana. Now, Churchill is about celebrating all of us. We're celebrating each other here. And that's why we're here. And thank you so much for showing up in a big way. Together we can do. Yes, today you are in for a great, great show. We have a great list of lineup of guests here. Some, they became billionaires when they were in their early 20s. I said billionaires. When they were in their early 20s. Some are real legends on their own way. And we have the funniest man in the country. They'll all be coming here. But first things first, last week was a special week. There was this special lady from US of A, ama uko Sioni Ayubu, Serena, Serena, and nilikuwa na yeye. No, mutaniamini nini? Now this is not it's real. Eh? I mean, these are the evidence. This is the evidence. I mean, tulikuwa na yeye. Na nilimuuliza swali moja, Murembe. Akaniambia Murembe muno. Immediately nilijua kitu moja, Waluhya, huyo ni wenyu. Waluhya vushiere. Mimi nakwambia endeni mtume Baengele mwambie huyo msichana ni wenyu na kukatika miguu ya Michelin ya Mulu. Take a look at this. Hiyo si ni sura ya Mluhya? Tena Waviga. Huyu ni akija Nairobi, Kawangware. All right. Sasa uniambie kama huyo si Mluhya. Mukumu girls. Do we have some Mukumu girls here? All right.
I feel so welcome and home here because everyone has just been so nice. And thank you, Mr. Prime Minister, for having me and my sister and just every one of us here.
Kuna style moja nilikuwa nataka kumfundisha tu ya kusugua sakafu. Luhyas, why do you do this? Why, why, why? Waluhya, makofi kwa Waluhya.
Another thing that happened, KCPE ziliisha. How many had candidates in school? Wale walikuwa KCPE nyumbani, good luck by the way. I know you think the world has come to an end, but let me tell you, ndio imeanza. Somalis also had their exam. SCPE. Maswali manne rahisi kwanza. Swali ya kwanza ilikuwa very rahisi. Walikuwa wanaulizwa, who is a pirate? Answer, my uncle. Swali ya pili, questionnaire, name one staple food. Answer ni miraa. Hapo napata na bangu na gamburte. Na ya tatu wakaulizwa, the capital city of Somalia. Isile. Na swali ya nne, which was the most difficult, so many students hawakupata but they had an idea. Apart from MB Final, where else can one get foreign exchange? Number one, the next nearby ship. Na pale pesa yote itatoka ni, are you ready for this? They need to hijack Sarah Obama. Wakionekana Kogelo washikwe. Kwa sababu wasema sisi nataka hiyo US America itupatie bahali 50 billion shilling. Sisi dakika hapa kama wakubali sisi tarudishia bahali yake. Somalis. But one thing as we finish here, before I introduce my first guest, there's one place we need to pray for the Congolese. The Congolese. We have some Congolese here. Mususu Bilanga, Malembe Malembe. Wako wapi? Kidum. Kidum is not from there. Zaires, we need to pray for peace. I don't know what's happening to Laurent Nkunda, but something, they need peace and Kabila because sijui, because up to now, kusoma also is a history. Mtoto akizaliwa, the first word ana learn is not mama.
Eli Eza Nali.
That's the last.
Basi
Hiyo ndio word za kwanza. Then the first thing anajifunza badala ya kengele, nini, kalamu, they are given a guitar. Wanaanza kujifunza na kagitaa kadogo, wanajifunza gitaa pole pole. Hii ni lower primary. Wanaendelea hivi. Akiingia standard 4 anaanza kujifunza the bass. Sasa ako upper primary. Anaanza upper primary, ana mix, ana mix, ana mix, ana mix, ana mix. Sasa akienda kufanya form 4 anaanza kujifunza drum. Ana mix. All right, all right. Alafu after form 4 akiingia college, hapo ndio sasa polytechnic yao unajifunza piano. All right. All right. Na sasa akifika university anachanganya zote. Eli! Oh, Eli!
mkono juu, ezakoya, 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 ezakoya.
Hii ni university.
Eli Eza Nali Felemele.
Hey!
1 2 3 4. Ade mudege, Papa Seri mudege, Amudege, Papa Seri mudege, Amudege, Papa Seri mudege, Amudege.
Hey, hii ni university. University. Hey! After the break. Kidum, let's go.
Churchill Live.
Oh yeah, oh yeah.
Akolu kansela, Kepomoi, Papa Kotili, Mape, Na boy ngala suwa, Lofigo, Chikibadie.
Ah. Oh yeah.
Show me the way I can go, Chikibadie.
Let's sing with Kidum.
Show me the way.
Show me the way I can go, Chikibadie.
Kidum. A big hand to Kidum and Boda Boda Band. All right. Are you ready for my first guest? Right about now, This great man, I don't know. I know he's many things into one, but one thing, he's very talented, he's very successful. He is a chairman of one of the most charitable organizations in the country as we speak, the chairman of Hand of God. And he's here with us. He is a brother. Ladies and gentlemen, put your hands together as I bring for the first time on stage on Churchill Live, Brother Paul Kamlesh Pattni. All right. Karibu ndugu. All right. Oh. You want to sing? You feel like singing? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Paul. All right. Welcome, welcome, welcome. Karibu sana. A big hand to Brother Paul. Karibu sana.
Asante sana.
Brother Paul. Why Paul?
You know, when we are born, we don't choose our name. It is God who gives our name through our parents. When we are born again, we cannot choose our name. It is God who gives us the baptism name through the priest who baptizes us. So Bishop chose the name Paul, and I was reborn and baptized with the name Paul. Glory to God. It is God-given name.
Kamlesh, ulitoka wapi? Honestly, where did you begin?
Nimezaliwa huko Kibokoni, inaitwa Fort Jesus.
Naijua Kibokoni Fort Jesus. Kuna watu wa Mombasa hapa, watu wa Mombasa Kibokoni mpo lakini. Fort Jesus pale. Do you remember these days wakati
Hiyo ndio, unaona hiyo ndio Fort Jesus hapa.
Was that your first car?
Hiyo gari ya baba yangu hiyo. So usifikiri nimeona Mercedes juzi tu, nimezaliwa.
Ulizaliwa ndani ya Mercedes. Uliona kitambo.
Nimeona kitambo hiyo Mercedes ilikuwa rangi ya gold pia.
Alright, kwa hizo hizi pesa uliziona kitambo, hukuziona juzi.
Ni Mungu amenileta baraka zangu.
Yeah.
Unajua tunasema mtu anazaliwa na mkono tupu na atawacha dunia na mkono tupu.
Yes.
So hawezi kubeba Grand Regency ukienda kwa dunia hiyo. Unawachia hapa.
Ha. And by the way, hey. Regency, uliachia nini Grand Regency?
Sasa unajua yule mtu alijenga hiyo Regency.
Honestly.
Alianza kujenga na yeye amefariki huko. Sasa alafu mimi nimenunua. Tangu nimechukua nimeona shida kwa shida kwa shida.
Mpaka ukauliza ulinunua ya nini?
Sasa nimesema hiyo ni nini? Nimewachilia na wale walishika pia wameona shida na shida na shida.
Ah, Brother Paul.
Na
Oh, now, when you're preaching, Kamlesh, you're very serious. Brother Paul, you're very serious. I was watching one of your sermons here.
yes. The book of Matthew chapter 23 verse 23. Seek the kingdom first, and then you shall be able to do the rest. Ndio.
Watu wanauliza kwa hiyo kanisa yako, watu hutoa sadaka?
Ndio. Mimi sadaka yangu inatoka huko juu.
Yes.
Mimi kanisa yangu sisemi watu watoe sadaka wala watoe nini.
Yeah.
Mimi napatia watu makate, kwa sababu si Yesu alipatia mkate saa ile walikaa mpaka jioni.
Kila Sunday mkate.
Mkate Yesu amesema watu wakikaa mpaka jioni usiwache waende nyumbani na njaa.
Yes. Yeah.
Hawezi kwenda kupika huko.
Yes.
Patia mkate na samaki sina.
Na samaki.
Mkate iko.
Mkate. Now, there was a time, do you remember this low time? Just honestly, Brother Paul. Honestly, honestly, Brother Paul, honestly, Brother Paul, ulikuwa mgonjwa for real?
Yes. You see? Yes. Unajua Bwana Churchill, tufanye hivi, tupeleke wewe huko Kamiti na huko kwa Bosire Inquiry.
Honestly. Honestly. Yeah.
Tuone kama wewe utatoka na hiyo nywele yako pia. Mimi so
Hizo kesi zimeisha.
hizo kesi nimewachia kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa narukaruka pia zamani. Mimi nilikuwa naweka Mungu ya adhabu hapa kwa chain yangu hapa. Kabla sijakula mimi nakulisha hiyo Mungu yangu ya ile adhabu. Saa ile nilikuwa na abudu sanamu.
Yeah.
Kila mara nikikulisha mimi naenda Kamiti. Mimi naenda na hiyo.
Kikiulisha Mungu ya dhahabu.
Unaingia huko ndani. Na
Now, just a final one before you go. Your high point.
ni siku ile nimepata hiyo kitabu.
Ah.
Hata Grand Regency iende mara 10, lakini nimepata hii. Hii inashinda Grand Regency mara 10 hiyo.
Yes. Your wife and mtoto, how are they doing?
My wife, she's a doctor, she's a pharmacist, she's doing well.
Yeah.
She's treating people whenever, even when I was in prison, people had the typhoid, anapeleka dawa. Anapeleka dawa mara moja hiyo Ciproxin.
Yeah.
Na watoto Mungu amefanya nimepata ile pea kabisa.
Uko na twins?
Msichana na vulana, sio twins.
Bas. Umesimamishia hapo?
Msichana kwanza, vulana baadaye.
Yeah. Yeah. Unaendelea ama hapo ndio?
Hiyo tunawachia Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni kumaanisha unaendelea. But like you said, one big lesson you've taught me today, everything is vanity. Everything is vanity.
Yes.
Everything is vanity.
Save for what you help others.
Oh yes, help others. Remember that song for Luere? Luere, Luere, Luere. Never forget this song. Luere, yeah.
Luere, luere, luere.
Luere. Okay, let's have Luere, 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 Luere.
Luere, luere, luere.
Luere, Nyasaye akulinde.
Luere, luere.
Kamlesh, asante kwa kuja.
Asante.
A big hand to Brother Paul. Luere, Luere, Mungu, oye, Luere.
Mungu abariki, Mungu abariki nyinyi wote. Asante.
All right. Nyasaye akulinde. You know, wengine saa zile wameona Brother Paul, wamejua hapa ile pesa tutaashiwa. Wale tuko hapa peke yetu. Paul amesema sasa hana pesa. Are you ready for my second guest? Are you ready? This guy is the definition of Safari Rally. Wakati unaongea juu ya safari, do you remember when Safo was Safo? Wakati watu walikuwa wanaandika kamepita, hiyo ni jua kankune. Unaeka ti kamepita, namba 5 imepita, namba reure inapita. And then of course akina Odhiambo wakati ikipita huko Kisumu walikuwa na gonga, walikuwa naona kama ni umbwa guo. Wakiona kama ina Mwafrika, mawe! Hii mawe haikuanza jana. This guy represented Kenya since then. He's a great guy. Alianza hizo miaka na sasa yuko and he's still strong. When Safari Rally was Safari, Wakamba wako wapi? When Safari Rally was Safari. Put your hands together for the legendary Patrick Njiru. Pato Kidu. Karibu sana.
Asante sana.
Say hi to your fans, they are here.
Oh,
Patrick Njiru.
I love you all. I love you all.
Walisema mimi sina pesa, walisema mimi sina chapa,
Oh, Patrick, Patrick. Oh, Patrick. Can you greet them in Japanese?
ukatoroka ukaenda peke yako.
Asante sana.
All right.
Sasa mama, sikiliza kwa makini, mama, lea mtoto wako, siwezi bwana.
Patrick, Patrick, karibu sana. A big hand. A big hand to Patrick Njiru. I understand you learn, you know Japanese. What do you say hello in Japanese?
Konnichiwa.
Konnichiwa. Ungewaambia answer kwanza. How do you konnichiwa and then you say what?
Konbanwa. Konbanwa minasan.
Let's try that again. They get, just greet them in Japanese.
Konbanwa minasan.
Yeah, wamesema Suzuki. Fukuoka, Japan. All right, karibu sana. Patrick, how was it racing Safari Rally, Marlboro?
Ndio. That was a big feeling. As you all know, it has been an entertainment center kama vile anavyokuja kuwa entertain huyu hapa. Ilikuwa hawa wote mashabiki, bila hawa mashabiki mimi singeweza kwenda mahali popote. Hawa ndio walinisaidia, maanake walikuwa wananipa ile moyo, roho.
Rally. Patrick Njiru.
Nikienda hakuna wengine, ni hawa. Wakati moja tunapita kule Ukambani, tukakuta mto, mvua ilikuwa imenyesha kule juu.
Yeah.
Sasa mvua ilikuwa imenyesha kule juu.
Na wajua inanyesha after 4 years once ya kumaliza. So imenyesha.
Sasa mvua inanyesha pande ile, sasa tukuja kuvuka pale tukakuta mtu umeanguka pale. Sasa kuvuka tuvuke vipi?
Yeah.
Tunaanza kuchukua mshumano, tunaanza kukata ule mti uko pale mbele ndio tupite.
Yes. Yes.
Lakini sasa kwa driver wangu akaniambia tutakatia kila mtu. Mimi nikikata huo mbele na yeye anakata ule wa nyuma ndio angukie wale wengine.
Hey. Hii ni hadithi ama ni ukweli, Patrick?
Ukweli? Ala.
Wajua hii ni kitabu sasa tunaandika.
Iko kwa video camera kabisa bana.
No, hone. Iko kwa kamera.
Iko kwa kamera recorded. Iko mambo mengi sana imefanyika katika mashindano ya safari.
Wajua sisi tulikuwa tunaona tu mmepita saa 9 usiku.
Bana, wacha nikwambie story moja. Hawa watafurahia sana.
Niambie. Oh yeah.
Pale Taita kuna mahali kunaitwa, kutoka Mwatate unakwenda mahali kunaitwa Taveta. Sasa bana sikiza. Sasa kufikia pale ile story, tumkwenda tukapiga S-bend mbili, gari tulipinduka mara 4. Tukaingia kwa railway line tukazunguka mara 4. Tulipozunguka kupinduka mara 4, gari ikawa miguu imeangalia iko juu. Tukienda kutoka, kitu ya kwanza tuliona ni ndovu. Ndovu wakatoka wanatokeza namna hiyo wanakuja hivi.
Hawakukuja kukuinua.
Tukachukua fire extinguisher bana.
Aha.
Tukaanza kupiga fire extinguisher zikatoroka. Dakika kidogo tuko pale tunauliza tutafanyaje? Tunaanza kusikia chinja kuku tupa mbele, chinja kuku tupa mbele, chinja kuku tupa mbele. Hii nini? Train bwana yatoka Taveta.
Ay, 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 ay.
Sasa ndio nataka mwaka ujao mwezi wa 4, wakati ule ilikuwa wakati wa Easter kweli, nataka tengeneza rally ya matatu rally.
Yeah. Yeah, I loved when
Matatu rally. Hawa jamaa wa matatu.
hawa watu wa matatu.
Na yule atakayeshinda tutampa gari mpya, brand new car.
Oh, no, is this serious ama ni kitu?
Serious, kitu serious ile.
Madereva matatu
Kitu serious, wote madereva wa matatu. Tunawafanyia hii ni very serious.
waache kukata ma traffic jam, waende wakimbizane.
Hakuna wakimbizane pale waone ni nini ile kati wanafanyaga. Wewe unampa open section, hakuna mtu.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe kimbia zile mbio zako zote unazotaka kwenda.
Which is the best car?
Subaru Impreza.
Your final word to the fast driving drivers. Wale wanakimbiza gari ni kama Safari Rally. Na wewe kwanza ushashikwa overspeeding.
Hapana. Hapana. Mimi ni mwangalifu sana katika mambo ya driving. I obey the rules.
Yeah. Yeah.
Sasa ile kitu iliyoko muhimu ni kwamba most of the accidents zile mnaona tunafanya, they are very careless accidents.
Yeah.
Na vile kweli nataka ni tuwe waangalifu, tuwe watu ambao wanaangalia masilahi ya wale watu wengine.
Yeah. Yeah.
If you want to drive, you can drive as fast as you can, but be comfortable with yourself that you know you can handle.
Yeah.
You can handle, manake ukisikia hii gari ni 300 brake horsepower, it tells you at 300 kph you can stop in 300 meters.
Yeah.
That's what it tells you.
Hiyo ni ngumu.
You break ile, you see, unakwenda kama Formula 1 na unasimama, inakuja inakusimamisha.
Yeah. Yeah.
But because of how we are and our road, ile kitu iliyoko ni kwamba mimi nasema nyinyi mashabiki hapa, manake nyote mko na magari, you can always be able to use the defensive driving.
Yeah. Yeah.
The defensive driving ni kujua how to put the right gear, how to apply your brakes correctly, and when you want to remove the brakes, how to pump them again to hold them more quickly. And that way it becomes very, very good for you. And you all get entertained and you get enjoyment. But don't try those things you see us trying the banana.
Yeah.
Zile tunapiga hivi kuzunguka.
Yeah.
Hapana, jaribu hiyo, manake hiyo ni ya hapo kwa TV na mpaka upige kwa kilomita 200.
Hizo ni za TV.
Ile kuzunguka hivi mpaka uwe 200 kilometers. Ikikupita kama ukushika hivi ichomoke namna hii itaingia ile stadium.
Unaona miguu ya malaika.
Kule.
Thank you very much. A big hand to Patrick Njiru, legend here.
Asante sana.
Karibu sana. Thank you very much. We celebrate you, Patrick Njiru. A big hand to Patrick Njiru.
Thank you.
Oh, yes. A big hand once again to the legendary Patrick Njiru. You know, when I was talking to Patrick here, unajua he talks very noble. That's just kawaida ya. But ukitaka mtu anajua kueleza vile gari inaendeshwa, uliza mtu ametoka Nakuru amekuja kununua TFR Isuzu hapa town. Vile hiyo gari inaendeshagwa. Hiyo gari nilitoa industrial area. Kikuyu, do you have some people from Nakuru here? The Kikuyus, how are you? Hello? Woro mothe. Hiyo gari nilishikia hapa hivi industrial area, nikaiweka gia. Kazi gari ikafika hapa mpaka ikafika Kangemi, iko clear, barabara iko clear, ikaitisha tu, nikaipatia gia. Nikaenda Kinoo, nikapita Maihoko, nikaona hapa Magai sasa ikaitisha number 3. Number 3 nika amenegera. Nikafika Mai Mahiu sasa hiyo kuteremuka. Kuteremuka hapo ndio iliitisha gia namba na nikaipa. Kwenda hivi nikaona barabara imetengenezwa ya Nakuru, nikaona barabara sasa imekuwa flat. Definitely ikaitisha gia nikamethondeka ha. Total corner. All right, yes. All right. Mingle, mingle. In groups of one. You know Mzee Ojwang. He acts which programs?
Yes. Vitimbi.
All right, which is his real name? What's Mzee Ojwang's real name? It's called, yeah, it's called Mzee.
Mzee. Mzee.
All right. And Mama Kayai?
Mama Kaya is real name.
Who's Sarah Palin?
He's the greatest footballer in the world.
Like, who's the coach of the Harambee Stars?
Francis Kimanzi. Francis Kimanzi.
Which is the provincial headquarters of Rift Valley?
Nakuru.
And of Eastern Province?
Embu.
And of Nyanza?
Kisumu.
And of Western?
Kisumu City.
Say that again?
Oh? Kisumu City.
Western Province.
Kakamega.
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 Yeah. Who's the president of Tanzania?
Mugabe. Mugabe is for Zimbabwe.
Yeah.
Mugabe is for Zimbabwe.
Yeah.
Nyerere.
Do you know the loyalty pledge?
No. No.
You've never heard of anything called loyalty pledge?
We have ever heard something like that.